Wale ambao mnaendesha magari, wakati mwingine kuna swali mnalichukia sana ukiulizwa na traffic. Anakuambia leseni unampa, sijui kitu gani unampa. Halafu kuna swali la mwisho wanapenda kuliuliza. Kuna kidude fulani mnakiita fire nini? Wangapi mlio na magari mnavyo kwenye magari yenu? Kwa uaminifu kabisa tuko kanisani. Wangapi una gari unasema mchungaji mimi sijaweka? Traffic hayuko hapa, hawezi kukuandikia. Yes, nafu mmepunga kwa namna hii, kwa maana kwamba hakuna mtu amekuona, ni mimi tu niliyekuona kwamba hujaweka. Na wakati mwingine traffic akikuuliza unaona kama usumbufu hivi. Lakini mtengenezaji wa gari anajua katika ili gari liweze kwenda lazima vyuma mule ndani vifanye nini? Vipishane pishane. Ukiangalia mle unakuta kingine kinaenda mbele, kingine kinarudi nyuma, kingine kinafanyaje, kingine ili injini iweze kusukuma na gari liende. Sasa wanajua katika msuguano huo kunaweza kukatokea labda nyaya fulani zikachubuka, zikagusana, moto ukafanyaje? Ukawaka. Sasa uko porini, uko peke yako, fire hawa zimamoto wako mbali, nani akusaidie? Basi uwe na kitu cha kukusaidia ili moto ukiwaka upulizie mara moja, moto uzime, uokoe gari lako, matengenezo yawe kidogo. Lakini sasa watu kwa sababu ya kutokujua, sijui kama wanajua, lakini anafika mahali analiamini gari lake, akifunua bonnet anasema yani hapa kama hapa moto utokee wapi? Kwa mfano utokee wapi? Yaani kana vile wewe ndio uliyetengeneza gari. Aliyetengeneza anajua moto utatokea. Unaweza ukatokea mahali ambapo hukutarajia. Unaweza ukaanzia mpaka kwenye matairi, unaweza ukaanzia kwenye vitu mbalimbali mpaka mwenyewe ukashangaa. Lakini mtu anafika mahali analiamini gari lake kwamba haliwezi kuwaka moto. Lakini moto ukitokea ndio unakuta mikono iko kichwani. Jamaa mmoja akawa na analia, alafu mwenzake anamrekodi. So unajua siku hizi kila mmoja ni mwandishi wa habari. Wakati mwingine hawakusaidii kwenye tatizo, wanakusaidia kukurekodia tukio ili siku moja uje ukumbuke mambo yalivyokupata. Hasa yeye analia anasema, gari langu ndo linaisha hivi, gari langu ndo linaisha. Wenzake wanampigia wanasema, si upulizie kwani hauna fire extinguisher? Anasema sina, sina. Gari langu ndo linaisha hivi na bima yangu ni ndogo jamani. Lakini hivi kilichofanya mpaka asiwe na hicho chombo, hicho kifaa cha kuzimia moto ni nini? Aliamini gari langu haliwezi kuwaka moto, lakini ndo limewaka. Na wewe ujue, wewe huko ndani kuna injini. Amen. Moyo wako ni injini. Huko ndani kuna injini na inaendesha mambo. Kuna wakati vitapandana, kuna wakati vitasuguana, kuna wakati moto utawaka. Ndio unasikia mtu anateketea anakufa na kunywa sumu ya panya. Ndio unasikia mtu anateketea anaamua kujinyonga. Ndio mtu anateketea, kilichofanya mpaka ajinyonge hakuwa na fire extinguisher. Sasa mimi hapa nimekuja mtaalamu ninayegawa fire extinguisher. Ninataka niweke, nifunge kwenye moyo wako ili moto ukilipuka uchomoe, upulizie, uzime. Na mimi nakwambia ukisikiliza mafundisho yangu ukayashika sawa sawa, hakuna siku utawaza kujiua, hakuna siku utawaza sumu za panya, hakuna siku utawaza kujinyonga, hakuna siku utawaza kujimaliza. Mwambie jirani yako, pokea fire extinguisher. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maana najua moyo wako na matatizo yatatokea. Unajua kuna matatizo mengine unaweza ukasababishiwa, mengine wewe mwenyewe utajisababishia. Hebu niambie, gari linalowaka barabarani huko halijaguswa na mtu, nani kalisababisha? Yako kweli, mengine yanawaka kwa sababu yamegongana, yani kuna mtu kasababisha. Lakini wakati mwingine gari mtu yuko peke yake, moshi unaanza.
Ndio maana kuna vitu vingine vinakuondolea amani. Unamtafuta mtu wa kumlaumu, humuoni. Si unajua mwanadamu anatamani pa kutokea. Yaani shida ikitokea ampate mtu. Ndio maana wakati mwingine mnaweza kuongozana njiani, mtu anajigonga kwenye jiwe, anatafuta wa hasira zake zitokee wapi. Anagundua jiwe hawezi kulichukia. Kwa hiyo anaona wewe uliye mbele sasa ndo utakuwa mhanga. Anasema yani wewe uliliona jiwe alafu hujaniambia. Kwa hiyo una furaha sasa nilivyojigonga sasa. Kwa hiyo moyo wako umefurahi. Unajiuliza sasa mimi nimehusikaje kwenye jiwe na mguu wako? Yaani hasira siku zote inatafuta pa kutokea. Amen.